Uliza linasema ya kwamba je, kuna ulazima wa kuwa na urafiki na mwenza wako ama mpenzi wako?
You do me anything I like, my baby.
Wakanda TZ.
Swali ndo kama hilo hapo. Je, kuna ulazima wa kuwa na urafiki na mwenza wako ama mpenzi wako? Ili swali tutaenda kulijadili mimi na Mpoma hapa na tutapata idea tofauti tofauti. Bana Mpoma, mimi nadhani uweze ukatufafanulia hili swali. Ni swali la namna gani ama linahitaji vitu vya namna gani ili kuweza kulijibu?
Hapo labda mimi ningeenda kwenye kulijibu swali moja kwa moja. Yeah, of course kuna ulazima kuwa na urafiki na mpenzi wako. Yaani huo lazima unakuja kwa sababu gani? Unakuja ili kujuana vizuri, kujuana tabia na nini, kwamba ujue kwamba mpenzi wako kitu gani hakipendi na yeye pia ajue wewe kitu gani hukipendi. Yaani kukiwa na urafiki inasaidia vitu vingi sana. Kwanza inasaidia kukaa pia kwenye mahusiano kwa muda mrefu.
Okay, hayo yalikuwa ni mawazo ya Mpoma, lakini mimi pia na mawazo yangu. Kuna ulazima mkubwa sana wa kuwa na urafiki kwa sababu mimi nachojua ni kwamba huwezi kuwa na mahusiano na mtu bila kuwa na marafiki. Lazima mtakuwa marafiki kwanza, afu then mahusiano ndo yataendelea, si ndio? Kwa hiyo kuna ulazima wa kuwa marafiki kwa sababu zifuatazo. Msipokuwa marafiki, kuna vitu hamtaweza kushare, si ndio? Lakini kitu kingine ni kwamba msipokuwa marafiki ni kwamba hamtaaminiana. Kitu kingine ni kwamba msipokuwa marafiki ni hamwezi mkajenga maisha ama familia ikawa imeendelea. Naweza nikatoa maelezo ya hizo pointi ambazo nimezisema. Kitu cha kwanza nimesema hamwezi kuwa na mahusiano bila kuwa marafiki. Ni kweli kwa sababu tuchukulie mfano Mpoma, umekutana na mtu, si ndio? Before yeyote lazima utamapproach nini, utahitaji kuwa rafiki naye na kuwa na urafiki baina ya wewe na yeye, afu baadaye hapo ndo mnakuwa nini, mna mahusiano. Saa siku hizi dunia siku hizi imebadilika. Mtu anaweza akakutana na mtu for the first time akamapproach, lakini nakumbuka kipindi hicho cha nyuma mtakuwa mnaambizana vitu, lazima mtaaminiana, kwa sababu mimi na wewe Mpoma ni marafiki, kuna story ambazo huwa tunashare, si ndio? Na kuna idea ambazo tunaweza kupeana, lakini tusingekuwa marafiki visingepatikana vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo kwenye mahusiano inaweza ikawa ni sahihi kwa wale kuwa na urafiki, kwa sababu watakuwa wanaaminiana na kuna vitu wataambiana. Huwezi kuwa na mwanamke uko naye ndani lakini sio rafiki, umeona? Huwezi ukamwambia bwana nina 10,000 nimekaficha kule kwenye kabati. Huwezi ukamwambia kwa sababu sio rafiki yako, afu haumwamini kwanza. Kwa sababu unajua unaweza ukamwambia hivyo ndo akabeba akasepa nayo, si ndio? Hayo ndio ilikuwa maelezo yangu mimi. Mpoma, labda kama una kitu cha kuongezea.
Wakanda TZ.
Nafikiri hapo umemaliza kila kitu, japo mimi nilikuwa nimetoa kiufupi zaidi. Kwako wewe naona umeelezea kiupana zaidi, kwa hiyo sina neno juu ya hilo hapo.
Labda kuna issue yoyote ambayo unataka kushare na sisi, kama kuna story ambayo unahisi ina ulazima wa sisi kuweza kujua urafiki ni muhimu kwenye mahusiano, ama kuna kitu gani ambacho unaweza ukasema chochote kile ambacho tunaweza tukakipata na kujua kwamba kuna ulazima wa kuwa na mahusiano kwenye kunaweza kuwa urafiki kwenye mahusiano.
My friend. Mbona kama ni swali fulani gumu sana. Yaani gumu, sio gumu sana ila gumu kiasi chake. Sijui kwamba mimi nimeshindwa kulielewa au yani labda ungelirudia tena ili nikuelewe labda zaidi.
Nilichosema ni kwamba wewe uweze kushare na sisi, iwe ni story ama kitu cha kutuambia kuhusiana na hili swali ambalo nimeuliza. Je, kuna ulazima wa kuwa na urafiki na mwenza wako? Kwa hiyo kama kuna story unaweza ukashare na sisi ambayo unahisi itatufundisha sisi kuwa na ulazima wa kuwepo na urafiki ama kutokuwa na ulazima. Yaani wewe uchague uweke upande upi hiyo story, ama hicho kitu unachoenda kutuambie ni kipi kulingana na hili swali.
Wakanda TZ.
Labda ningezungumzia issue ya kuwa na kuwepo kwa ulazima. Ya, kwa sababu unajua kuna vitu fulani huwaga vinatokea, unakuta yani
I was wondering if after all these years you'd like.
kuna vitu fulani vinatokea wewe kama wewe, yani huwezi ukavipata labda kwa mtu wa nje tofauti na mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano. Kuna issue moja ishawahi kutokea, nakumbuka ni nyuma kidogo. Kuna mtu nilikuwa naye kwenye mahusiano, tulikuwa kama tuna kama miezi 6 hivi. Nakumbuka mimi nilipata safari nikaondoka. Nilikaa kama takriban kama miezi 3 4 hivi. Wakati yani kabla sijaondoka, kuna mwanangu mmoja nikawa nimemwambia bwana, unamfahamu fulani? Akaniambia naomba mimi nitakapokuwa nimeondoka, kwa sababu yeye alikuwa bado ni mgeni huyo mtu wangu. Nikamwambia bwana, hebu jaribu kuwa karibu naye, wewe unampa company na nini mpaka kipindi ambacho mimi nitakuwa nimerudi. Tukakubaliana nini fresh. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nimekaa niko kwa nimeenda, baadaye akaanza kunitumia SMS, rafiki yako ananiambia hivi na hivi, ananiambia hiki na hiki, ananiambia mara mara wewe uko uliko kwa sababu umekaa muda mrefu huwezi kuvumilia, utakuwa na mtu mwingine na nini hivyo. Kwa hiyo yani kama nisingekuwa na urafiki naye yule mwanamke, au nisingekuwa na ukaribu naye, na pia yeye angekuwa aniamini mimi, au tungekuwa tuaminiani, sidhani kama angeniambia, angeamua kukausha. Lakini kwa sababu tayari tulikuwa tuna urafiki na tunaaminiana, ilikuwa ni rahisi yeye kuniambia kitu chochote ambacho yule rafiki yangu alikuwa anamwambia, ambacho alikuwa anaona yeye kwamba kinakuwa kama ni kikwazo. Yeah.
Okay, bana, hiyo ilikuwa ni story ya Mpoma ambayo tumesikiza kupitia Wakanda Media. Ngoja tupate burudani kidogo then tunarudi hapa tena kupitia Wakanda Media.
Wakanda TZ.
Oh, yeah. Hello, it's me.
Wakanda TZ.
I was wondering if after all these years you'd like to meet to go.
Okay, tumerudi tena kupitia Wakanda Media. Tumetoka kusikiliza stori ya Mpoma kuhusiana na swali ambalo tumeliuliza, lakini wewe pia unayetusikiliza na kututazama kupitia Wakanda Media unaweza ukashare na sisi kwa kudondosha comment yako kupitia sehemu ya comment kwa kusema kwamba je, kuna ulazima wa mtu na mwenza wake kuwa na urafiki ama kuwa marafiki, mpenzi na mpenzi kuwa marafiki, kuna ulazima wa kitu kama hicho hapo. Lakini tumesikiza story ya Mpoma, mimi pia naweza nikashare story kidogo ambayo inahusiana na ili swala. Story yangu mimi bwana Mpoma iko ni hivi. Kuna ulazima bwana kuweza kuwa na urafiki kwenye mahusiano kwa sababu mimi ishainitokea. Umeona? Kuna mwanamke nilikuwa naye kuna mahusiano lakini tulikuwa hatupo na urafiki, umeona? Hatuna urafiki wowote ule. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilitokea katikati hapa vikawa vinasababisha sisi kutoaminiana kwa sababu sio marafiki of course. Ndo kama zile point nilizozitoa zilikuwa zinaendana na kile kitu ambacho nakuja kukisema saizi. Hatukuwa marafiki na tulikuwa hatuaminiani kabisa. Umesoma eh? Kwa hiyo jambo ambalo limetokea ni kwamba mimi na yeye hatuaminiani. Yeye najua kwa mfano saizi najua atakuwa anafanya kitu fulani, kumbe hapana, kwa sababu sijui ratiba yake, sijui issue zake ambazo anazifanya. Kwa hiyo inatokea issue ambayo mimi nakuwa sijui kitu chochote kile.
Umesoma?
Ya, nakupata.
Kwa hiyo ndo issue kama hizo hapo, ilinitokea hiyo issue. Kwa hiyo naona kama kuna ulazima mkubwa sana wa kuwa na urafiki kwenye mahusiano, lakini pia sababu nyingine ambayo naona inasababisha sisi tuwe na urafiki ni kwamba ilinitokea ama ilifika kipindi ni kwamba alikuwa na urafiki na rafiki yangu wa karibu, yani urafiki ulizidi, ile kumkea, kuwa naye muda mwingi karibu, sijui nini, ikatokea sasa love ikahamia kwa yule mwingine tofauti na mimi. Mimi nampenda, lakini yeye anampenda mtu mwingine ambaye ni rafiki yangu, kwa sababu tu mimi sina urafiki naye na sina ukaribu naye, siwezi nikashare chochote kile na yeye, na sijui yeye ana matatizo gani, ana issue gani ambayo inaendelea, anaenda kushare kwa mtu mwingine. Mimi nakuwa nipo tu, mimi pale nipo kwa ajili ya kitu fulani, umeona? Kwa hiyo ilikuwa inasababisha vitu kama hivyo hapo. Hiyo ndo story ambayo nilikuwa na share. Kwa hiyo kuna ulazima mkubwa sana wa kuweza kuwa na urafiki baina ya wapenzi ama watu ambao wapo kwenye mahusiano. Sawa. Kuna lolote la kushare bwana Mpoma?
Mana mapenzi unayonipa.
Hapana, yani sina kitu kingine cha kushare. Nahisi kwa upande wangu naweza nikawa nimemaliza, labda tu kwamba kuwa na, yani niongezee tu kidogo kwamba yani kukuwa na urafiki na mpenzi wako ni kitu kimoja kizuri sana, na pia ni kitu kimoja kikubwa cha kujivunia sana mnapokuwa kwenye mahusiano. Kwa yani mahusiano mengi yakiwa wapendanao wawili wakiwa wana urafiki, mahusiano yanaweza yakafika mbali sana. Kwa hiyo ni kitu kizuri of course.
Okay. Hayo ni mawazo ya Mpoma, lakini mimi sipingani naye hata kidogo, kwa sababu naona vitu anavyosema ni viko sahihi, eh? Lakini kwa this time bwana, tumpe time DJ wetu aweze kumalizana na wasikilizaji kwa kile kitu ambacho tumekiongea. Au this tutakuja kumalizia baadaye kabisa kuja kufunga kipindi, au sio? Tuzetu bro.
Sitaji kwingine, kina mimalikia ya nini pengine.
Wakanda TZ.
Hey yo, Chaga tenana. Yo. Ah, kierere kimenisha leo, nimekuwa simulizi kwa mpenzi wako wani nangawe zaidi
It's Wakanda TZ, baby.
Okay bana, hiyo ilikuwa ni time ya DJ kutupa vibe.
yanisikitisha.
Tumepata vibe kiasi chake na tumeenjoy mengi sana, na lakini pia tumejifunza mengi sana kupitia Wakanda Media, na cha msingi ni kuendelea kuwakumbusha kuendelea kusubscribe na kuturn on notification kupitia Wakanda Media na kuwa na sisi wakati wote kupitia Wakanda Media bana. Mada tuliyokuwa tumeiweka mezani ni kuhusiana na kuwa na ulazima wa kuwa na urafiki na mwenza wako, na mada tumeweza kujadili pamoja mimi pamoja na Mpoma. Mimi naitwa H Planet Manda King TZ, lakini nilikuwa na Mpoma Kani, anatumia jina hilo hapo kwenye Instagram, unaweza kumfollow pale, lakini pia unaweza kutufollow kama Wakanda Media na Wakanda TZ. Mimi nataka ni sign out pamoja na Mpoma hapa kuhusiana na hiyo mada. Kama kuna la ziada, mnaweza mkadondosha comment yenu kupitia akaunti yetu ya YouTube hapa ama Instagram kule. Tukutane tena wakati mwingine kupitia Wakanda Media hapa hapa, tuna mengi sana kwa ajili yenu, msikae mbali na sisi.
Ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata update zinazotrend kimziki na nyimbo mpya, tufollow Instagram na YouTube Wakanda TZ. Wakanda TZ.